Maiki moja. Okay. Safi kabisa. Safi kabisa. Haya. Taratibu kabisa. Wanasogeleana. Watakapofika hatua fulani hivi, tafadhali mtaishia hiyo hatua ambayo nitawaambia. Sitaki zero distance. Bado hamjawa maharusi nyie. Ni maharusi watarajiwa. Safi kabisa. Haya. Hapo hapo stop. Ngoja ngoja kwanza Jessica. Sasa hapo studio sitaki kusikia mziki. Naomba jamani mtoe amina kubwa. Mnasemaje kwa maharusi wetu watarajiwa? Sasa wageni waalikwa, wazazi pande zote mbili, tukio linalofuata sasa ni tukio muhimu sana. Ninakwenda kumpatia maiki bwana harusi. Wakati huo bwana harusi ameshika maiki, Jessica atampatia ua bwana harusi, halafu bwana harusi atatuthibitishia kwamba je, kati ya wale wanawake 31 milioni wa Tanzania ni yeye ambaye amemtafuta na kumpata au tumeletewa kopi hapa. Baada ya hapo atamfunua kuhakikisha, halafu kama ni yeye atamkabidhi ua. Akishamkabidhi ua, mambo mengine yataendelea. Haya, chukua maiki bwana harusi mtarajiwa, shika maiki bwana Abisai. Haya, mpatie ua, mpatie ua. Dada, hata magoti tu, hujafundishwa heshima. Piga magoti na kumpatia. Jamani, mnasemaje? Haya, Abisai mwana wa Lalika, tunaomba ututhibitishie. Je, ni yeye mwenyewe Alusta mwana wa Kisonga au ni kopi? Kama ni kopi, nimwambie mchungaji tuailishe tuende zetu nyumbani. Haya, mfunue sasa hapo. Ehe, moja, mbili, usimsogelee, bado hamjafunga ndoa. Wewe utafuta ushirika. Sogea nyuma kidogo. Hapo, hapo hapo. Haya. Mbili, moja, mbili, tatu. Jamani, wewe jamaa, huko sio kuangalia, huko ni kukodolea. Mwangalie vizuri. Mwangalie vizuri. Jamani mnasemaje? Kati ya wanawake milioni 31 waliopo Tanzania na ukamchagua ni yeye. Je, ni yeye au ni kopi? Wewe sema vizuri bwana.
Ni yeye.
Jamani, amesema ni yeye, mnasemaje? Jamani, mnasemaje? Asante sana. Kama amesema ni yeye, na mimi MC sina maneno. Kilichobaki ni nafasi ya mchungaji kuhakikisha anahalalisha ndoa hii muda sio mrefu. Mungu awabariki sana. Haya, studio tafadhali, naomba sasa weka biti, mkabidhi ua kabisa, mkabidhi ua sasa, ashike, mpe ua kabisa. Yeah. Jamani, binti ana heshima huyu. Safi kabisa. Haya, asante, asante sana. Haya, sasa mnaruhusiwa kuendelea na machi, kusogea mbele sasa. Asante studio kwa kazi nzuri ambayo unaifanya. Mungu akubariki sana. Safi sana. Haya, kwa sababu amesema ni yeye, hiyo inaitwaga zero distance. Wanakuja taratibu sasa. Wakati huo mabesti, best man pamoja na best woman, tafadhali ungeni tena nyuma hapo sasa, muwasindikize vizuri. Wapi bwana Abisai? Abisai mwana wa Lalika. Kwa kweli baba, umejua kutufurahisha baba pamoja na mama, umejua kutuletea kijana mnyenyekevu, kijana mwenye heshima, kijana anayejua kumcha Mungu. Maana angekuwa mwingine angesema ebe, mimi navuta tu, ila amesema mimi lazima nihakikishe mchungaji Mseli anatufungisha ndoa. Haya, wanasogea taratibu kabisa. Wakati bibi harusi ananesa, jamani, bibi harusi mtarajiwa. Na mimi sije nikafuta ushirika mambo ya kusemaga bibi harusi wakati mchungaji hajahalalisha. Safi kabisa. Haya, wanakuja taratibu kabisa, na mwenye jukumu la kuhalalisha hii ndoa na kuwafungisha maharusi wetu watarajiwa sio MC wala sio pastor kutoka mbali wala sio Danieli, wala sio mzee wa kanisa. Bwana nanili, lakini mwenye jukumu hilo ni mchungaji wetu ambaye ametoka mbali kabisa, ameacha majukumu yake akasema lazima nije nihakikishe harusi hii inakwenda vizuri kabisa. Na bwana Abisai siku ya leo atakwenda kujipatia jiko. Safi kabisa. Jamani, nisikie amina kidogo hapo. Jamani, mnasemaje? Mbona kama mmechoka choka hivi au mna uwivu? Ndani ya kanisa la Mungu hakuna uwivu. Ndani ya kanisa la Mungu ni furaha jamani. Bibi harusi wa viwango kabisa. Hilo shela amelitoa wapi unajua? Amelitoa Beijing. Jamani, Abisai anajua kunesa. Wakati bestimani wangu Azizi Mwila huyu anajitaga AM. Ukiuliza tu AM unampata. Ukiuliza Happiness Mandago unampata, best woman wetu wa viwango. Na hapo kapigo jamani, ni kapigo fulani ni kazuri sana, akiwa na kipima joto cha gharama. Best woman mambo yake ni makubwa. Safi kabisa. Haya, wanasogelea sasa, wanasogea high table hapa. Hawa ni waheshimiwa sana. Niliwaambieni mwanzoni, hata uwe meneja wa benki, hata uwe meneja wa TANESCO, hata uwe meneja wa Mandago Kliniki, huwezi kuwashinda maharusi wetu. Hawa ndio mameneja wakubwa kwa siku ya leo. Hata uwe dokta kama Dr. Sanga, huwezi kuwa kama maharusi wa siku ya leo. Safi kabisa. Ya, wanakuja kwa unyenyekevu kabisa. Abisai Lalika baba wa Kumachi. Huyu jamaa ni jamaa mmoja fulani hivi ambaye anajua sana kumtumikia Mungu. Lakini pia kanisa limemwamini, ni kiongozi fulani hivi mwaminifu sana ndani ya kanisa. Amekuwa ni mshauri mzuri kwa vijana. Na vijana wenyewe mmejionea siku ya leo, mimi nisiongee sana. Amewaonyesha mfano kwamba mimi kweli ni kijana wa maana na ni kiongozi. Lazima nionyeshe mfano, vijana muoe. Sasa unashangaa viongozi wengine wa vijana wao wenyewe jamani wanakuwa mstari wa nyuma nyuma. Abisai amesema hapana, ni kiongozi, na muda sio mrefu namtabiria mambo makubwa sana Abisai. Atakuja kuwa mzee wa kanisa. Sema amina. Muda sio mrefu, maana ni mfano wa kuigwa huyu jamani. Safi kabisa. Haya, wanasogea mbele taratibu taratibu kabisa. Na huyo aliyetupangia high table amepanga vizuri kabisa. Hajaweka zero distance, ameweka mita kama 2 hivi mpaka mchungaji alalishe ndio watakaa zero distance. Safi kabisa. Haya, wanasogea wanasogea taratibu kabisa. Mama harusi ndani ya ua la gharama kabisa. Haya, taratibu kabisa anasogea. Na hiyo saba baba Abisai, sijui umejitolea wapi. Safi kabisa. Haya, wanasogea high table, wanasogea high table. Wakati huo mabesti wetu wanahakikisha kwamba Mama Mandago anafanya kazi nzuri kabisa. Wapi yeye Mwazizi Mwila anafanya kazi nzuri kabisa kuhakikisha bwana harusi wetu hapatwi na dhoruba. Hata kama kuna wale watu ambao wamekuja kwa ajili ya kumfanya bwana harusi asionekane, hapo lazima washindwe. Safi kabisa. Haya, wanakuja kwa uzuri kabisa, wakati na vijana nao mabinti wadogo wako vizuri, hawana wasiwasi. Kwa Yesu ni raha. Ndani ya Sabato, ndani ya Sabato, Sabato.